Kutokana na shutuma ya Harmonize ya kuweza kuandika maneno fulani ambayo yanaonyesha wazi kumkashifu Rayvanny au kutaka Rayvanny aweze kufungwa au jicho la serikali iweze kumtazama Rayvanny, ameweza kuzungumza ukweli na kudai kwamba au ameweza kuzungumza ukweli na kusema kwamba yeye alitaka tu kumshauri, sio kwamba alitaka kufanya mambo mengine yaweze kutokea, lakini kutokana na yeye kwa sababu ana mtoto wake wa kike, lakini hajapendezwa na kile alichokifanya Rayvanny, na amedai kwamba ni kweli wanaweza kuwa walikuwa katika mahusiano, lakini sio kwamba aweze kuposti video ili waonyeshe akiwa katika tendo au akiwa katika sehemu ya faragha. Lakini pia ameweza kuzungumza na kuweza kuweka wazi kwamba kupitia R. Kelly ameweza kuona matukio ya R. Kelly mpaka sasa bado yupo amefungwa na mambo yake haendi vizuri kutokana na jinsi ambavyo tabia zake hizo ambazo Rayvanny ameweza kuzifanya. Lakini alikuwa na mshauri hakutaka kuona au hakutaka kuona mwenzake anaangamia, na amempa tu kama onyo. Lakini watu mbalimbali ambao wenye udaku au watu ambao wanazungumza wamedai kwamba Harmonize amefanya kitu kibaya, lakini Harmonize yeye ameweza kukanusha na kudai kwamba yeye ametoa tu ushauri, sio kwamba yeye alitaka kuweza kuita serikali iweze kuingilia katika jambo hilo, lakini ni kitu ambacho yeye amefurahia kuona anamshauri rafiki yake, kwa sababu ni mtu ambaye ameanza mziki wakiwa pamoja, na pia anataka kuona mafanikio, hataki kuona mwenzake akiwa katika sehemu ambayo ina matatizo kwake. Kwa hiyo ni jambo la msingi ambalo ameweza kuzungumza Rayvanny, Harmonize ameweza kuzungumza jambo la msingi ambalo ukilitazama kwa jicho la tatu huenda lina ukweli wake, lakini kuna watu ambao wanadai kwamba yeye Harmonize ni snitch kwa sababu kitu alichokiandika kinaonyesha wazi kutaka kumkomoa Rayvanny. Rayvanny mpaka sasa hajaweza kuzungumza kitu chochote kile baada ya kuposti hiyo video, baadaye akaifuta. Na pia mambo mengi ambayo yanaendelea mtandaoni, P-Funk hajaweza kuzungumza kitu chochote, lakini na nukuu interview ambayo alihojiwa na kituo kimoja cha habari, anadai kwamba yeye hatoweza kuhusika katika malezi ya Paula Kajala kwa sababu yeye ndiye amemharibu mtoto wake. Yeye hatoweza kuhusika kwa kitu chochote katika mambo ya malezi kwa sababu Kajala ameweza kumharibu Paula. Na pia ukitazama pia video ambazo zinaonekana wakiwa na Paula au picha ambazo Kajala na Paula wakiwa pamoja, unaona kabisa mzazi na mtoto akili zao ni moja, kwa sababu wanavaa vinguo fulani ambavyo havieleweki. Pia yani unaona wanashindana kucheza. Ni vitu ambavyo mzazi kama mzazi wa Kiafrika hautaki kumfanyia mtoto wake au mtoto wako, kwa sababu ni vitu ambavyo vinapelekea kuharibu mtoto. Na nashindilia pale pale Rayvanny baada ya kuposti aliona kweli ameharibu au aliona kwamba ameboronga, kwa sababu baada ya kuposti tu aliamua kufuta. Watu wanyapiaji waliamua kuenda nayo hiyo video, lakini ni vitu ambavyo vipo katika maisha. Unaweza kufanya jambo ukawa umekosea, lakini sio mpaka mwingine akukushindilia msumari, kwa sababu pia na Mange Kimambi ameweza kushindilia zaidi msumari na kudai kwamba P-Funk amkate Rayvanny kichwa. Ni vitu ambavyo vinatia ajabu au ni vitu ambavyo hutaki kuona mwenzako anaangamia na wewe unashindilia zaidi, kwa sababu piga picha mfano ingekuwa ni wewe. Kwa hiyo ni baadhi ya vitu ambavyo unaweza kuvifanya, lakini tazama kwa upande wako, je, ukiwa unafanyiwa wewe utaweza kujisikiaje? Kwa hiyo ni vitu ambavyo nimeweza kusogezea na uweze kufahamu. Lakini P-Funk mpaka sasa hajaweza kutia neno lolote zaidi ya kuendelea na harakati zake za mambo yake ya kimziki au mambo yake ya mbalimbali. Lakini Kajala yeye yuko bega kwa bega na Harmonize kuweza kumkarabati au kuweza kumkamata Rayvanny kutokana na jinsi ambavyo kile kitendo alichokifanya. Na pia Hamisa ameweza kuzungumza kwamba Kajala anatakiwa amwombe msamaha hadharani kutokana na jinsi ambavyo ameweza kumdhalilisha, kwa sababu siku ambayo Kajala siku ambayo alienda kumwomba Paula kwenda kutembea alikuwa amesuka tofauti na siku ambayo walikuwa pamoja na Rayvanny. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kwa sasa vina trend mtandaoni na vitu ambavyo kwa sasa vinasumbua katika mitandao ya kijamii. Kwa hiyo nimeweza kukusogezea ili uweze kufahamu, lakini Harmonize ameweza kukanusha na kudai kwamba yeye hakuwa na maana mbaya ya kuweza kuzungumza au ya kuweza kuandika ile posti, na pia hakuweza kutumwa na P-Funk kuweza kuandika ile message. Yeye ndiye mwenyewe aliamua kuandika na anavyodai, yeye ndiye ameamua kuandika na kudai kwamba yeye kuweza kufurahishwa hicho kitendo, kwa sababu pia na yeye ana mtoto wa kike ambaye ni Zuhea ambayo tunamfahamu au Zuu, kwa vile ambavyo hajapendezwa, na kwa sababu mashabiki wengi wa kike wanapenda sana mziki wao au mziki wa Rayvanny, hajapenda kuona Rayvanny anafanya hicho kitendo. Kwa hiyo ni vizuri zaidi pia kwa wewe unaonaje kama Rayvanny ameweza kufanya Harmonize ameweza kufanya kitu kizuri cha kuweza kumshauri mwenzake kwenye mitandao, au ameweza kuboronga au amefanya usinichi? Unaweza kuweka comment hapo ukaweza kutoa ushauri zaidi. Lakini jambo la msingi ni kukumbusha kwamba hayo mambo yana trend zaidi mtandaoni kwa sasa, ndio habari ambayo imekuwa gumzo zaidi mtandaoni. Lakini jambo la msingi ni kuweza kukumbuka kwamba R. Kelly mpaka sasa yupo katika hatia za kuweza kutembea na watoto wa shule au watoto wadogo kwa sababu ya hivyo vitu, kwa sababu pia na yeye R. Kelly alikuwa anafanya hivyo vitendo, anaposti mtandaoni. Kwa hiyo huenda alikuwa anamshauri kwa jambo la muhimu zaidi kuweza kutazama jicho la upana au jicho la umakini zaidi kutokana na jinsi ambavyo mwenzake R. Kelly anadai pia Harmonize kwamba yeye aliamua kutolea mfano kama maisha ambayo anapitia R. Kelly mpaka sasa, kwa sababu mpaka sasa R. Kelly yupo katika chini ya ulinzi kutokana na jinsi ambavyo vitendo vyake alikuwa anadate na watoto wa shule. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vina trend kwa sasa, lakini nimeweza kukusogezea ili uweze kufahamu kwamba Harmonize ameweza kumpa ushauri zaidi Rayvanny, lakini watu mbalimbali wanadai kwamba Harmonize ameweza kufanya usinichi, Harmonize ameweza kufanya usinichi ambao sio mzuri, kwa sababu wengine wameweza kupokea vibaya na wengine wameweza kupokea wakidai kwamba Rayvanny amefanya roho mbaya, kwa sababu ameweza kuita serikali na kudai kwamba eti anamwombea mwenzake kwa sababu ya vitu ambavyo havipo. Lakini ni jambo la msingi au ni vitu ambavyo vipo katika maisha. Unaweza kufanya jambo fulani, mwingine akalipokea vibaya, mwingine akalipokea ndivyo sivyo katika maisha. Kwa hiyo kati ya upinzani unaweza tusubiri kuona itatokea nini baada ya mambo ambayo yanaendelea sana mtandaoni, lakini mambo ambayo kwa sasa ni gumzo katika mitandao ya kijamii kutokana na jinsi ambavyo Harmonize anatoka na Kajala. Pia Rayvanny huenda na yeye alitaka kulipiza kisasi na kuonesha kwamba yeye pia anatembea na Paula. Kwa hiyo ni vitu ambavyo, na pia inaonyesha hizi video zinaonyesha kwamba Rayvanny wameanza mahusiano kwa muda mrefu zaidi, kwa sababu ukitazama video ni kana kwamba hawaoniani aibu, na tunavyojua kwamba mahusiano huwa mnapoanza huwa kuna mahusiano ya aibu aibu, lakini Paula ameonekana kana kwamba yeye ana aibu kwa Rayvanny. Kwa hiyo mahusiano haya yanaonyesha yana muda mrefu sana. Kwa hiyo ni vitu ambavyo huenda amemshauri vitu vizuri.